Mahali ulipo,
Anywhere you are,
nataka uamini
I want you to believe that Jesus Christ, He died, He was resurrected, not by acting.
kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, sio kwa kuigiza, ni kwa hakika.
It is assurance.
Na kwa hakika alikufa, na kwa hakika alifufuka, na kwa hakika atakuponya, na kwa hakika atakufungua, na kwa hakika kila mwizi wako atakamatwa.
And surely He died, and surely He rose, and surely He will heal you, and surely He will deliver you, and surely every thief will be arrested.
Leo tuna maji ya siku 7, na vile vile tunakula keki ya upako.
Today, we have water 7 days. Also, we are eating anointing cake.
Kwa nini siku 7?
Why 7 days?
Mwizi akikamatwa kwako atalipa mara 7.
If a thief is arrested, will pay 7 times.
Kila mwizi aliyekuibia atalipa mara 7.
Every thief who steal from you will pay 7 times.
Kila unapoenda kuyatumia hayo maji ya upako, kila aliyeiba maisha yako kiuchumi, aliyeiba maisha yako kiafya, yanarudishwa sasa hivi mara 7.
When you're going to use that anointing or water, whoever stole your life in economy, whoever stole your life in health, they will be returned it right now 7 times.
Kama Yesu Kristo hakuigiza msalabani, hautaigiza uponyaji.
As Jesus Christ did not act on the cross, you won't act into healing.
Hautapokea uponyaji wa kuigiza.
You won't receive the healing of acting.
Utapona kwa hakika kama Yesu alivyokufa kwa hakika.
You will be surely healed as Jesus was rose surely.
Utafunguliwa kwa hakika kama Yesu alivyofufuka kwa uhakika.
You'll be healed surely as Jesus arose surely.
Watu
People
tangu zamani
from the beginning,
walijaribu kutengeneza manuva
they tried to create maneuvers that Jesus is not risen.
kwamba Yesu hajafufuka, ameigiza.
He's just acting.
Kuna watu wamemuiba ili waseme amefufuka, kwa maana ndio ujanja wake huu.
There are people who are stolen them so that they may say he's risen, because that is his smartness.
Sikiliza nikwambie, kwenye jina la Yesu, kwenye neno la Mungu, kwenye ibada kama hii, hakuna kuigiza.
Listen, let me tell you. In the name of Jesus, in the word of Christ, in the service as this, there is no acting.
Kama Yesu alivyofufuka.
If Jesus arose,
Walijaribu kusema Yesu ameigiza.
they try to say that Jesus have acted.
Kuna watu wanaweza kusema ibada hii za uponyaji labda kuna ujanja ujanja.
People might say, the services of healing, maybe there is any cleverness.
Wanatafuta ujanja,
They are seeking for the strategy,
wanajaribu kuambia watu ni ujanja huu, wanajaribu kufikiria labda kuna ujanja fulani.
trying to tell people that it's just cleverness, thinking that there is a certain smartness.
Leo utajua ni hakika Yesu amefufuka,
Today you know that surely Jesus is risen,
ni hakika nyumba yako imefunguliwa, ni hakika familia yako imeponywa, ni hakika maisha yako kiuchumi yameponywa, ni hakika waliokuibia wanarudisha.
and your house is surely delivered, and surely your family is healed, and surely your life economically is healed, and those who have steal from you, they are returning it.
Arise!
And shine.
Kwa Yesu yote yanawezekana.